Mimi toka jana nimefurahi sana kwa kauli ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipotuambia kwamba wafanyabiashara wa soko la Mabibo tusilipe ushuru. Nimeona yuko sahihi sana kwa sababu tulikuwa tunalipa ushuru, lakini mambo mengi ambayo yakafanyika hapa tunavuruga tope kama unavyoona ndugu mtangazaji hapa, matope tunayavuruga eneo la soko letu. Takataka zipo kushoto kwangu hapa, hazizolewi kwa wakati. Kazi yao walikuwa wanafanya wanapindua pindua tu. Yaani wakija hapa wanazipindua, wananyamaza. Wanakusanya mapato mlangoni, gari ikitoka shilingi 2000. Sijui wao wanapiga mahesabu ya kupandisha ushuru, lakini kumbe fedha zilikuwa hazitusaidii sisi wananchi au wafanyabiashara. Kwa maana sisi tulikuwa tunapata tabu. Sasa tukaona mheshimiwa vile alolisema yuko sahihi sana, na sisi na mimi ninachozungumza kama mfanyabiashara na wafanyabiashara zangu kutoka jana ile kauli. Tumeona si kwamba tunamwazia tu Kitina Mkumbo tu kumpa kula. Sisi tumeona wana CCM wote waliogombea katika nafasi za uongozi walikokuwa sehemu mbalimbali, awe wa Kigamboni awe wapi, amradi mfanyabiashara akatoka hapa soko la Mabibo kakombolewa na Magufuli, atampa kula CCM kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini. Tumefurahi sana kwa kweli.
Na mlikuwa mnalipa ushuru kiasi gani?
Sisi hapo ushuru tulikuwa tunalipa hapa, ushuru ulikuwa unalipa ni yani tuseme vurugu vurugu. Kuna wengine tulikuwa tunatoa 2500, wengine shilingi 250 kwa gunia moja. Kuna wengine walikuwa wanatoa shilingi 500 kwa gunia moja, yani haina mpangilio maalum. Yani ilikuwa inatolewa tu ushuru. Hawa vijana ambao kwenye meza walikuwa wanatoa shilingi 400 kwa siku. Kwa hiyo nakufikiri kwamba walikuwa wanachukua pesa ni nyingi sana. Kwa sababu ukipiga mahesabu kwa soko zima ile hapo kwa mwezi inaweza kali wakachukua kama kwenye 80 hivi ama 90. Lakini 80,000.
80 nini?
Milioni 80. Yaani milioni 80. Unaweza kuchukua milioni 80 hapa au milioni 90 kwa mwezi mmoja tu. Lakini kinachofanyika hakuna.
Sawa. Na hali ilikuwaje jana baada ya mvua kunyesha?
Hali baada ya mvua kunyesha, hali hapa ilikuwa ni mbaya sana eneo la soko. Sababu soko lilijaa maji sana. Yaani kwa mfano kama tulipaki gari upande wa chini huku ulijaa maji mpaka gari tumezihamishia upande wa juu huku, tulizibana, yani kwamba sio kibiashara yetu, tulizirundika kwa sababu zilikuwa zinazama na maji. Sehemu za milango tulifungua ili tufanye biashara yote ilipotea, kwa sababu miundombinu yote ya maji hapa ilikuwa imepoteza.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Juma, mkazi wa Mabibo. Hapa kuja kununua viazi kwa biashara. Kwa kauli ya jana ya Magufuli, kwa mimi kwa upande wangu nilipenda kwa sababu ameongelea kutoka nafsi yake kwamba atakabidhi soko. Kwa upande wake jinsi mambo anayofanya hapo miaka 5 iliyopita, tunaweza kuona kwa upande wake yupo sahihi. Kwa mimi kwa upande wangu mimi yuko sahihi, kwa sababu huwa wanahangaika sana, ushuru unachukuliwa na urafiki, wanahangaika, wanateseka, mara soko linafungwa, mara inatakiwa lihamishwe, mara yani mambo mengi. Ila kwa kauli yake jana kasema yeye atapoingia tena madarakani miaka 5 mingine atakabidhi soko, watakuwa hawatoi ushuru, watakuwa nani hapo urafiki atakuwa hawachukui pesa. Kwa mimi naona sahihi.
Labda unafikiri wanaweza kanufaika na kitu gani hasa?
Wafanyabiashara wananufaika sababu huwa wanasumbuliwa sana. Kwanza kuna ushuru, mara nyingine kutaambiwa soko leo linafungwa, wanatakiwa watoe pesa. Yaani kwa mimi naona watanufaika sana kwa sababu hawatabuguziwa, watakuwa wako huru. Kama vile kwa sisi wafanyabiashara wadogo dogo tunatumia sasa hivi vitambulisho, tuko huru. Nafanya biashara kwa huru, yani ukishatoa kitambulisho chako hawakubuguzi, hawakusumbui. Yaani mimi naona itakuwa ni furaha sana.
Asante sana. Labda kuhusiana pia na hali ilivyo hii ya jana, hali ilikuwaje jana kutokana na mvua ambavyo zilikuwa zinanyesha?
Soko lilikuwa chafu sana, lilikuwa halifai. Yaani kama atakuwa amesimamia yeye, aongee na uongozi wa soko liwe safi, kwa sababu magonjwa atapata ni mengi, soko linakuwa limetota, yani linakuwa halifai kwa upande wangu. Bila gambuti wengine, na ikafika muda mwingine hadi gambuti tena inajaa maji. Kwa soko ni chafu. Kama atasimamia au atasimamia serikali yenyewe, waliboreshe liwe safi zaidi.
Labda ni changamoto gani kwa wafanyabiashara ambazo zinawakuta kutokana na mvua zikinyesha katika eneo hili?
Kuvujiwa, biashara zao kutota, kuoza, biashara kupungua. Yaani kama kwa siku unaweza kuwa unauza hadi 100,000, 200,000 kwa mezani. Siku hizi kuuza bei hiyo kwa sababu kila mtu anaogopa kuingia sokoni. Soko linakuwa chafu, anaishia nje na nje kuna biashara. Kwa hiyo unakuta yule mtu anauza mezani hapati sahihi yani. Yaani achukui ile hesabu anayokuchukua kwa siku zote.
Abdul Malik, mfanyabiashara katika soko la Mabibo, soko la viazi maarufu. Kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais tumeipokea vizuri kwa mikono yote miwili. Kutokana soko letu hili lina changamoto, kila baada ya muda tunaambiwa tuhame.
Mara soko litajengwa mpaka leo. Kwa hiyo hatuna mwafaka kuwa soko linajengwa wapi. Kutokana na kauli za rais kwa wafanyabiashara wote, tuna uhakika kuwa soko litaendelea kubaki hapa na tutafanya kazi vizuri. Kutokana mwanzo, labda unafanya kazi kuamini kuwa soko litahama ama litabakia, au sio? Kwa hiyo kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais jana, tunashukuru kwa kauli zake alizotoa na tunaendelea kumshukuru kwa mikono yote miwili.
Na mwanzo mlikuwa mnalipa shilingi ngapi ushuru?
Mwanzo ushuru tunalipa kwa kila meza shilingi 400. Kila meza 400 ndio ushuru ambao unalipwa.
Na sasa hivi ni gharama gani ambayo mnaitoa?
Sasa hivi gharama ambazo zinatoka labda ulinzi tu. Ulinzi lazima ulipie 200. Kutokana na meza zetu hizi walinzi ambao wanalinda linda lazima apitie 200 kila siku.
Kwa hiyo rais amepunguza hiyo tozo na badala yake akasemaje sasa?
Badala kupunguza hiyo tuzo, Mheshimiwa Rais alisema kuwa hamna kulipa ushuru. Sasa si wenyewe hatujui kuwa mpaka lini tutakaa tulipe ushuru.
Na kuhusu vitambulisho.
Vitambulisho kwa hapa sokoni tulipiga vitambulisho vya sokoni. Ila kwa humu ndani watu wanatumia tu vitambulisho vile vya soko. Ila kwa kule nje wenzetu ndo wanatumia vile vya Mheshimiwa Rais ambavyo wanaita machinga.
Kwa hivyo rais amesema kwamba mtavitumia vile vitambulisho vya nje ambavyo vinatumika na watu wa nje, ama mtatumia vitambulisho vyenu ambavyo mnavitumia ndani.
Hasa hapo ni baada ya labda ya uongozi mwingine ambao si huu umeangushwa kwa mna kuchukua ushuru. Labda ukae uongozi mwingine ili utajua muongozo wa kuongoza humu ndani kama tutumie vitambulisho ama tusitumie vitambulisho.
Na vitambulisho vya ndani mnavilipia?
Vile hatulipi, vile vya kutambua tu kwa mtu anafanya kazi humu ndani.
Sawa.
Ndio kwa hiyo.
Nikushukuru.
Kwa jina naitwa Muksini Swale au Mastiki Zedoni, watu wamependa kuniita Likasusu. Mimi ni mwanamichezo wa boxing. Hali kama unavyoiona soko ni tope, na kutokana na mazingira ya jana mvua ilivyokuwa imenyesha, hali ilikuwa ni kubwa zaidi ya ile unaloiona wewe. Na yani mazingira ya soko kiukweli inavyoonyesha mvua na kutokana na mazingira yalivyo inakuwa hairidhishi. Kwa hiyo watu wanakuwa hata kupita ni mtihani, sehemu maji yanajaa, yanatoma yanakuwa ni mengi sana yani. Kwa hiyo kiukweli serikali angalia upande mwingine wa kulikarabati soko, mazingira sio mazuri.
Na vipi hali ya biashara jana ilikuwaje?
Kwa jana, kwa hali ya jana kwa biashara ilikuwa ni ngumu nadhani kwa kila mtu, kwa sababu hata ufikaji wa watu sokoni ilikuwa ni ngumu, palikuwa ni maji kote kumejaa. Kwa hiyo mteja nadhani maji yanaweza kufika hata humu, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana watu kuingia sokoni. Hali ilikuwa ngumu kiukweli.
Nikushukuru sana.
Asante.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.